Kama jinsi mchoraji ambapo anaanza kuchora mchoro wake na sisi tunakuwa tuelewi nini anachora, akachora kuanzia chini akaja juu akarudi katikati. Kuna wengine huwa anachora kwa kuanza kumwaga rangi, wakimwaga rangi baadaye wanakuja kusawazisha rangi zao zinaleta picha kamili. Hivyo hivyo ndivyo kwenye ujasiriamali. Picha kamili inaweza ikawa kwako au kwa watu wanaokuzunguka au hata wateja. Wanaweza wasielewe nini unachokifanya, huduma gani unatoa, biashara gani unafanya, japokuwa wako na wewe. Sasa kitendo chao cha wao kukuelewa kisikutoe wewe mchezoni. Wewe ndo mchoraji ambaye unajua kichwani kwako una picha gani unayokifanya. So you have to keep moving, keep going, kwa sababu wao hawawezi kukuelewa kabisa mwanzoni, mpaka mwishoni utakapofanikisha jambo lako ndo watakapokuelewa. Anza hatua kwa kufuata tu kitu ambacho wewe uko nacho kichwani, unachokiamini hiki ndicho kitu kitakachotokea, then fanya, endelea kufanya tena mpaka pale itakapoleta mchoro mzima kamili, ndo watu watakapokuja kusema wow, kumbe ndo hivi. Hapo ndipo utaweza kufanikisha ujasiriamali wako. Ukisubiri hapo, unasubiria kwamba kuna mtu ataanza kunielewa mwanzoni, sahau kabisa. Usitegemee support ya mtu mwingine yeyote, la sivyo utajikuta unapitia wakati mgumu, wewe mwenyewe utashinda kuelewa ni nini kinatokea. So keep going.